Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kae, naomba nimshukuru Mungu. Mungu Baba, Mungu Mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye enzi. Wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya pekee ambayo tumekusanyika mahali hapa. Baba, tunakushukuru sana, tunafurahi kwa sababu tunajua ya kwamba tumekusanyika mbele za Baba yetu. Baba, pokea sifa, pokea heshima sana. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Asante sana Baba kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa siku hii ya leo. Ninakushukuru. Pokea sifa wewe Bwana. Tazama kila mmoja jinsi ambavyo ameandaa moyo wake kuwepo katika madhabahu hii Bwana. Ninakushukuru Baba. Ninaomba kama tangu tulipoanza Bwana, mtumishi wako amesema kwamba kila mmoja atakapoondoka mahali hapa Bwana akauone mkono wako Bwana. Libarikiwe na lihimidiwe jina lako Mfalme. Tunategemea kutoka kwako Mungu. Asante sana kwa ajili ya wakati huu Bwana ambao tunakwenda kusoma neno lako. Wewe ndio neno. Wewe ndio kila kitu kwetu Bwana. Tunakushukuru sana. Tunasema asante Mungu wetu. Tunaamini ya kwamba Bwana unakwenda kusema nasi kutumia kinywa hiki cha kwangu. Ninakushukuru kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye atanisaidia katika kufikisha ujumbe huu siku hii ya leo. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetangulia kumshukuru Mungu. Ninawashukuru na ninyi kwa kufika mahali hapa ili tuweze kumwabudu Mungu kwa pamoja. Tuweze kumtukuza Mungu kwa pamoja kwa sababu anastahili sifa, anastahili heshima. Sisi si kitu chochote. Yeye ametuweka hapa duniani kwa kusudi lake. Mungu wetu asifiwe. Tunastahili sana kumuinua, kumtukuza, kumbariki, na ndio maana tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi nilikuwa nimeandaa ujumbe fulani, lakini kadiri ibada ilivyoendelea, Roho Mtakatifu akaniambia hapana, usiseme huo ujumbe, sema huu mwingine. Nimetumia muda wangu mrefu kujiandaa na hilo neno ambalo nilikuwa nalo, lakini ikatokea sasa kubadilishiwa nikiwa hapa. Nilikuwa tunasikia wahubiri au mtumishi marehemu baba alipokuwa hapa, wakati mwingine alikuwa anasema hivyo kwamba nilikuwa nimeandaa ujumbe fulani lakini umebadilishwa. Basi nikawa nashangaa, na mimi hivyo hivyo imetokea. Mungu wetu asifiwe. Lakini ni kutokana na jinsi ibada ilivyoanza na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusikia neno la Mungu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Nilikuwa sijapanga kabisa huo ujumbe, lakini Roho Mtakatifu amenielekeza hapo. Na kabla hatujaanza huo ujumbe, napenda kutangaza tangazo ambalo tulitangaza Jumapili na likawa hatukuelewana vizuri. Ninaomba sana, vyovyote viwavyo, siku ya Jumapili tuje na sadaka kwa ajili ya yatima. Amen. Tusipojikumbusha hatutafanya. Dini iliyo safi ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika wiki yao. Kwa hiyo ninaomba wiki nzima andaa sadaka yako. Mungu akipenda, siku ya Jumapili tutakuwa na sadaka kama hii. Amen. Hilo nimeona nikumbushe tena, tufanye hivyo kwa sababu hata tukisema tunajikusanya, muda utazidi kuisha na hatutakumbuka. Mungu wetu asifiwe. Basi naamini ya kwamba tutakumbuka, na kwenye magrupu au kwenye mitandao tutakumbushana ili kila mtu asisahau. Amen. Amina. Alafu nilimuomba kwamba Mr. Manyanda pamoja na Dennis, tukishakuwa na hiyo sadaka basi Watatuambia, wataratibu kwamba tufanyeje ili tuweze kupeleka. Nilisema kwamba hapa jirani kuna kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo tutaanza na hao, alafu wakati mwingine tutaendelea na kingine na kingine. Mungu wetu asifiwe. Tuna dada Faith Makuru atatusaidia pia kutupa mawazo kwamba tufanye nini, kwa sababu yeye anafanya kituo kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba utupe mawazo pia. Mungu awabariki. Basi moja kwa moja tunakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 16 na mstari wa 20 na tutaanzia 25. Tutaanzia 25 tutaendelea mpaka kwenye 34. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kitakuwa kwamba tembea na nguvu za Mungu. Tembea na nguvu za Mungu. Tutakwenda kuangalia hili neno hapa, alafu tutaona jinsi ambavyo watu hawa walitembea na nguvu za Mungu. Baadaye tutakuwa na kipengele kinachosema kwamba Mungu alishuka kwa sababu ya watu wale ambao walikuwa na nguvu za Mungu. Lingine pia tutaona baada ya hizo nguvu za Mungu kushuka, kumtoa mtu gerezani, lingine kilichotokea hapo ni mtu kuokolewa. Hakuna kitu ambacho Mungu anathamini katika huu ulimwengu kama mtu kuokoka. Ndio maana akamtoa mwanao mpendwa Yesu Kristo akaja hapa duniani kwa gharama kubwa kuja kututafuta. Mungu anaweza akafanya kila kitu kwa nguvu nyingi, lakini ili tu mtu aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka Paulo alipokuwa anaitwa Sauli, alikuwa anatesa kanisa la Mungu. Alikuwa mtesaji, alikuwa anawatesa, anawashurutisha, anawapeleka hata gerezani. Lakini kwa sababu Mungu aliona kwamba huyu mtu anatumika kwa jinsi ambavyo anatumikia dini, alikuwa Farisayo, alikuwa mtu wa sheria, akaona hapana, huyu mtu ni chombo, huku mbele atanifaa. Alimtuma Yesu mwenyewe akaja akakutana naye. Wakati huo alikuwa anaenda Makedonia kwenda kutesa Wakristo, maana Makedonia inaambiwa kwamba kulikuwa na watu wengi waliokuwa wamemwamini Yesu. Lakini Mungu kwa jinsi ya upendo wake alimtoa Yesu mwenyewe akashuka akakutana naye njiani, akiwa sasa ameomba hata barua kwa wakubwa ili akalitese kanisa huko, akafanye kazi akijua kwamba anafanya kazi ya Mungu, anatumika ya akijua kwamba anafanya kazi nzuri. Lakini Yesu alishuka akakutana naye akamwambia, Sauli, Sauli, huu nani wewe unayenitesa? We nani wewe unayenitesa? Yaani unapotesa watu wa Mungu unamtesa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtesa yeye kwa sababu yeye alikuja kuwanunua kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo akamuuliza, wewe nani unayenitesa? Akamwambia, we Paulo, Sauli. Wakati huo alikuwa anaitwa Sauli bado, lakini akamwambia, nani wewe Bwana? Ile tu kumuita alijua ya kwamba huyu ni Bwana huyu. Yesu akisema, najua ya kwamba hata wewe utasikia sauti yake ya kwamba ni Bwana. Amen. Basi kwa hiyo somo la leo tumesema kwamba tembea na nguvu za Mungu. Tembea na nguvu za Mungu. Tutaona pale ambapo akina huyo huyo alikuwa ndo Sauli wakati huo, baada ya kugeuzwa yeye sasa ile nia yake ovu ikawa sasa nia ya Mungu, na yeye alijiunga na wale aliokuwa anawatesa na hawakuamini kwamba yeye amebadilika, lakini aligeuzwa nia yake akajiunga nao na yeye akampokea Yesu, na yeye sasa akawa anateswa. Unaona hivyo? Kwa akateswa, akashikwa, Wakiwa na Sauli wakapelekwa gerezani. Sasa tutakwenda kusoma hapa, ndio maana nikawa nasema kutembea, tembea na nguvu za Mungu, kwa sababu wale walikuwa wanatembea sasa na nguvu za Mungu baada ya yeye yule Sauli kugeuzwa na kuwa sasa anaitwa Paulo. Maana baada ya kuitwa alikuwa Sauli huyo mtesaji, lakini aligeuzwa akawa mtu mwingine na akawa sasa anaitwa Paulo. Huyu Paulo tutakwenda kuona hapa maneno machache alivyokuwa sasa ameshabadilika. Nitasoma kuanzia mstari ule wa 25 mpaka 34. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Huu mstari wakati tunasifu ndio ili neno likanijia. Tulipokuwa tunaimba na kumsifu Mungu hapa, ndio nikaona, ndio nikasikia sauti inayoniambia kwa nini usifundishe lile neno? Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimegeuza ujumbe wangu. Na hili iwe baraka kwa ajili ya siku ya leo, kwamba tuone jinsi ambavyo Mungu anaweza akafanya kitu cha ajabu. Kwa hiyo anasema, lakini panapo usiku wa manane, huu ni usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Mstari wa 27, yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote. Wakati huo huo akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona mpango wa Mungu jinsi ulivyo, mpango wa kuokoa. Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Mungu anaokoa kwa jinsi ambavyo wewe huwezi au mimi siwezi kufikiria. Usingedhania kwamba Paulo na Sila maana hawa walienda gerezani. Hapo ni kwamba nimeanzia katikati. Huko kabla walikuwa sasa wamepigwa, wameteswa na wao wamerushwa gerezani. Kwa hiyo sasa walipokuwa gerezani, tunaona ule mstari wa 25 kwamba palipokuwa usiku wa manane. Usiku wa manane wakati watu wamelala. Ndugu yangu, ni wakati ambao unaweza ukaamka ukaanza kumwomba Mungu na kumsifu Mungu. Na ni usiku ambao unakuwa ni usiku mzito sana. Hata ukiamka kwenda labda kujisaidia, unafikiria ngoja sijui niombe au nilale. Unarukia kitandani chap, unasema nitaamka baadaye. Ndio usiku ambao Paulo na Sila walipoamka wakaanza kumwomba Mungu na kumsifu Mungu. Huu usiku watu wengi wamegundua kwamba kuna siri pale ya kutafuta usoni. Mungu wetu asifiwe. Una shida, una taabu za namna mbalimbali, amka, omba, hata kama ni kwa kifupi.
Mimi nakumbuka kuna wakati fulani ambao nilikuwa naamka kama wakati kama huu. Nikiamka tu labda naenda kujisaidia, nikirudi nasema ngoja tu nitaomba hata kama ni kidogo. Kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vimenibana. Wakati huo nilikuwa na sisemei sasa hivi. Nakumbuka kwa sababu Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na vitu ambavyo nilikuwa namuomba Mungu kazini au ofisini kwangu, Mungu afanye mageuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naomba, naamka usiku naomba, hata kama ni sio sichukui kama watu wanavyosema labda masaa. Nikawa tunaomba Mungu, ninaomba Mungu shughulika na hiki, shughulika na hiki, usiku huo wa manane. Kwa kweli Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya, niliona amefanya yale yote niliyomuomba alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kusema ni mambo gani hapa, lakini ninamwamini Mungu na nilimuona akifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni shida gani ambayo Mungu hawezi kufanya? Hakuna, kwa sababu amesema tumuombe. Basi hawa watumishi wa Mungu usiku huo wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ujue gerezani umepigwa, mwili wote umeiva, fimbo walizokuwa wanachapwa kwa namna mbalimbali, lakini pamoja na maumivu yale, hebu fikiria wakati wewe unaumwa, kila mahali panauma, mwili unauma hapa na pale. Saa nyingine unaumwa tu homa ile inavunja vunja mwili, mifupa na kadhalika, unashindwa hata kuomba, unalala unasema Mungu anajua kwamba nina shida, unalala. Lakini hao walikuwa wamepigwa, wameiva, wametupwa gerezani, kwanza wamevuliwa nguo. Ukiendelea kusoma huko mbele utakuta walivuliwa hata nguo, wanapigwa. Mungu atusaidie sana. Sisi hatujapata shida kiasi hiki kwa ajili ya Injili. Tumepata neema ya pekee, tunahubiri Injili kwa raha mstarehe. Mungu atusaidie sana. Lakini wenzetu waliteseka, waliona kwamba pamoja na yote wakaanza kumuomba Mungu usiku ule, wakaanza kumuimbia, kumtukuza Mungu, kumsifu. Uone kwamba Mungu anakaa katika sifa za watu wake. Mungu wetu asifiwe. Kuna neno linasema kwamba Mungu anakaa katika sifa za watu wake, watumishi wake. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Basi walipokuwa wanafanya vile, mstari wa 26 anasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Tunaona nguvu za Mungu jamani. Tunaona Mungu alivyo wa ajabu, kwamba Mungu yeye anaweza kwa ajili ya kumwomba Mungu na kumsifu. Ndio maana napenda niwatie moyo waimbaji. Ombeni, msifuni Mungu kwa sababu Mungu anasikia sana. Mungu anakaa katika sifa. Haleluya. Kwa hiyo saa ya sifa, hebu maanisha, kwa sababu Mungu anashuka. Tumeona hapa nguvu za Mungu zikiwa zinatembea. Alex yuko wapi? Hayupo bado. Yupo, nimekuona. Amen. Tumeona nguvu za Mungu jinsi ambavyo zilikuwa zinatembea. Ijumaa tulikuwa hapa tukimuomba Mungu, tukaona nguvu za Mungu zilishuka hapa. Mapepo yakaanza kulipuka. Nguvu za Mungu zilikuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maombi, kwenye sifa, Mungu anaonekana kwa sababu anaona kwamba hao watu tukiwa tunamaanisha, sio zile sifa ambazo utakuwa unaimba unawaza hivi, nikitoka hapa sasa naenda kukula chakula gani? Au nikiwa hapa, oh, nimesahau, sijui nimesahau nini kule nyumbani, unaanza kukumbuka hivi. Mungu atusaidie. Tunaambiwa katika neno la Mungu katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili, hata Jumapili ile iliyopita kuna Jumapili moja ambayo tulisoma.
Wakorintho wa pili mlango wa 10 pale ule mstari unaosema kwamba tukiangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sijui huu ni mstari gani hapa? Mstari wa 5. Unaweza kutusomea? Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 5. Aliyepata anaweza kutusomea? Mstari wa 5. Ya, mstari wa 5 unasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunatakiwa wakati tukiwa kwenye ibada tuangushe mawazo yale yanayotujia ya huko na huko. Kila kinachoinuka. Wakati mwingine unasema huyu naye anaimba sana. Angusha yale mawazo kwa sababu Yesu anataka umsifu. Utumie muda wako kumsifu. Pingana na kile kinachokuambia, Bwana kwanza tumechoka. Hii sifa mbona inazidi kuwa ndefu? Mimi nilitaka kuondoka. Unajua mawazo kama hayo yanakuja. Lakini kwa nini anafanya hivi? Yeye hiki na hiki kinaingilia. Mungu atusaidie sana. Tunaambiwa kwamba tuangushe mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Ujue kwamba wale walipokuwa wamepigwa hawakuwa na akili nyingine. Wakaona hapa ni kumuomba Mungu, ni kumsifu. Wakawa wanamsifu kwa mioyo yao yote. Na ujue kwamba Mungu yeye anaona mpaka ndani. Sisi tunaona kwa nje. Mimi hapa nakuona tu umevaa nguo nzuri, umependeza, lakini huko ndani ya moyo siwezi kuona, lakini Mungu anaona. Ndio maana tunatakiwa kwamba unapomsifu Mungu, angusha mawazo. Angusha mawazo mengine yanayopingana na wewe. Hata unapoomba, wakati mwingine unapiga magoti, unasikia sauti zingine zinaanza kukwambia, kwanza yule mtu sijui yuko hivi na vile, oh sijui nini na nini. Yaani unaanza story pale kwenye maombi. Si ndio jamani? Tuwe wa kweli mbele za Mungu aliye hai. Wakati mwingine mawazo mengine kabisa, lakini huku unaimba au huku unaomba, yanakuja. Pingana nayo. Ndio maana tunaambiwa kwamba tuangushe mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Unapofanya kitu kwa ajili ya Mungu, pingana na mawazo yote, pingana na mawazo, yapinge, kwa sababu adui shetani yeye kazi yake ni kukufikirisha huko kwingine ili upoteze uhusiano na Mungu. Lakini ukiconcentrate, ukimaanisha kweli, utaona nguvu za Mungu. Na usipomaanisha, huwezi kuona Roho Mtakatifu akishuka katika maisha yako. Utaona tu wewe mkavu, wengine wanabubujika, wewe utabaki unarudi nyumbani huko vile vile, unabaki kusema mimi kwanza ibada, unajua yani sipendi hata kwenda kwenye ibada, ni kwamba tunajilazimisha. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie ili tuweze kumaanisha kitu ambacho tunafanya mbele za Mungu aliye hai. Ni kukazana kuangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Elimu nyingine inakwambia, kwanza mbona huu mstari anaosoma na ujua? Lakini utafakari kwa siku ya leo, tafakari kwa jinsi ya leo kwamba hao watu waliamka usiku wa manane. Pengine umesikia kabisa hata watu wanakuhimiza kwamba amka usiku wa manane uombe, ufanye, fanya hivi, fanya hivi, lakini unapingana na ile sauti. Lakini kupitia huu mstari leo unakuambia kwamba kwa nini usingeamka? Tumia hata muda mfupi kumwambia Mungu ninakushukuru. Amen. Mwambie hata Mungu asante kwa usiku huu unaoendelea. Mungu ninakushukuru, wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu. Mstari wa leo unasema na wewe hivi kwamba wale watu wakaamka usiku wa manane. Unaonaje kama ukiamka usiku wa manane unaomba kwa ajili ya ibada, unaomba kwa ajili ya maisha, unaomba kwa ajili ya mchungaji, unaomba kwa ajili ya mwenzako ambaye unamuona hapo pembeni. Mungu wetu asifiwe. Unadhani atabaki hivi? Pengine ana vita vya namna mbalimbali. Mungu atakwenda kusikia. Ni wakati wa utulivu.
Ni wakati wa utulivu ambao Mungu aliona kwamba hapana, hapa nishuke. Mstari wa 26 tunaona kwamba Mungu alishuka kwa jinsi ya pekee. Alishuka na nguvu zake na uweza wake wa ajabu. Gereza likaanza kutikisika, nguvu zikashuka. Mungu wetu asifiwe. Nguvu za ajabu zikashuka. Tunajua magereza, kwa wale ambao hatujui sana, lakini tunajua gereza haliwezi kujengwa kielele, haliwezi kujengwa kama hili jengo. Linajengwa kwa misingi mizito, limewekwa vitu vizito, milango ni mizito, makufuli, magrili yatakuwa ni mazito ya hatari. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye uwezo, Mungu ana nguvu za ajabu, alishuka na nguvu zake, alishuka na uweza wake. Gereza likaanza kutikisika, nguvu zikaanza kushuka za ajabu, milango ikaanza kufunguka. Na anasema kwamba wale wafungwa wengine walikuwa pale na wao wanasikiliza. Si unajua gerezani kuna watu ambao wako na wao walikuwa wamewekwa mle ndani, haijalishi hao wameokoka au hawajaokoka, wote wanachanganya, wakawa wamewekwa mle ndani. Mungu wetu asifiwe sana. Nimekumbuka mwalimu wetu mmoja ambaye alikuwa anatufundisha, alishikwa na yeye, wala sio miaka mingi, alikuwa anashuhudia. Alikuwa anashuhudia mitaani, akawa amekamatwa, akapelekwa gerezani. Alipelekwa na nani? Alienda kwa wale watu wa hivi. Wakawa wamemshika, wakasema kwamba aliingia nyumbani kwake, maana aliingia nyumba tu kama tunavyosema tuende nyumba kwa nyumba kushuhudia. Basi akawa ameingia nyumba ya mtu kama huyo, akamkuta kijana wake, akaanza kumshuhudia. Yule kwa kukasirika kule akasema huyu atanitambua. Akaenda kumchukulia askari, akasema huyu mtu aliingia kwangu na ameiba shilingi 700,000. Unaona, alikuwa tu anashuhudia mtaani, hana hili wala lile. Basi akashikwa akawekwa ndani, wekwa ndani kule, kaanza kuteseka kule. Yaani alitueleza vitu vya ajabu, nikisema hapa mtacheka mpaka. Lakini yule alienda kule kwa kusudi tu, ili kwa sababu alipokuwa anatuelezea ilikuwa inakuwa inagusa sana. Akasema mke wake na watoto siku moja wakaja wakamkuta ndio anawachungulia kwenye magrili yale ya gereza. Anasema walikuwa wanaanguka wanalia. Yaani from nowhere baba ameenda gerezani. Hivyo tu kwa kuingia nyumba ya mtu kushuhudia. Basi lakini kwa kusudi la Mungu. Na akatueleza habari za kusikitisha sana. Akasema kule gerezani hawanaga sadaka. Wale ambao wameokoka wanafanyaga ibada nyingi tu zenye kugusa sana. Akasema ikifika saa ya sadaka, kwa sababu si hawana hela, hakuna mfungwa mwenye hela, lakini alisema bangi zinaingia gerezani, na akatueleza jinsi ambavyo zinaingia, zinazoingia. Nikikwambia hapa ni matusi tu, labda unione peke yako. Ni kwa njia ya ajabu zinaingia kule. Nikisema hapa haileti kila kitu. Lakini basi akasema wanafanya ibada, ikifika saa ya sadaka chombo kinatolewa hapa mbele. Siaona sadaka, chombo kinatolewa, wanaweka hapo, kila mmoja anakuja kama anatoa sadaka, wanatoa mioyo. Anasema wanaimba ule wimbo unasema, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, tuimbe wote, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Bwana, pokea sifa hizi Bwana, Sana. Tunaona jinsi ambavyo watu kule gerezani na wengine wanaokoka kwa jinsi hiyo tu. Wengine wanaokoka kwa sababu ya kuona jinsi ambavyo Mungu anawatendea. Na inawezekana wakati mwingine mtu anaenda kule ili tu Mungu akapate kujidhihirisha. Yule alikwenda leo akisema na sisi tunapata kitu. Mungu wetu asifiwe sana. Basi kwa hiyo nikasema kwamba milango ya gereza ikawa imetikisika, vifungo vikafunguka, na vilifunguka sio kwa wakina Paulo na Sila peke yake, vilifunguka hata kwa wale wafungwa wengine. Ujue wamefungwa pingu zote ziliachia, makufuli yote yaliachia. Basi tunaona jinsi nguvu za Mungu zilivyojidhihirisha hapo gerezani. Hebu tuangalie mstari wa 27 unasemaje? Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Unaona, yule mlinzi alichukua upanga haraka haraka, maana anajua kwamba atakapokutwa wafungwa ndio wameshakimbia. Wewe ulishaona gereza watu limefunguka, au wakipata chance tu huwa wanakimbia, haijawahi kuonekana. Unasikia kuna mfungwa mmoja ametoroka gerezani, inakuwa ni habari nchi nzima inatangaza. Lakini basi wale jinsi walivyosikia watu wa Mungu, ndio maana nilisema kwamba tembea na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zilikuwepo mahali pale. Paulo na Sila walipokuwa wakiimba na kumsifu Mungu, nguvu za Mungu zilishuka, wale wafungwa wakawa wanasikiliza, mioyo yao tayari inaguswa na wao. Alafu basi wakabaki pale pale. Mlinzi alipotokea mara moja alifuta upanga wake. Ulishaona kama najaribu kuona kama ni ule wa Kimasai, kama ala ya Kimasai ambayo iko kwenye ngozi, akaivuta haraka akitaka kujimaliza. Paulo akapaza sauti akamwambia, Bwana, usijidhuru. Mstari wa 28. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka ziletwe taa, akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Imagine yule ni askari magereza. Askari magereza anakuja kumrukia mfungwa. Ujue nguvu za Mungu. Tembea na nguvu za Mungu mahali popote ulipo. Amen. Tembea na nguvu za Mungu, kwa sababu watu wengine pia watakurukia wewe, wataziona, watakufuata. Haleluya. Ukiwa unafanya kazi yako, watu wakujue ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, ninapaswa kumfuata ninapokuwa na shida, ninapokuwa na taabu. Haleluya. Tunaona haraka haraka yule aliyekuwa anawachunga, yule aliyekuwa anawalinda, sasa ndiye anawakimbilia, anawapigia magoti. Mungu wetu asifiwe sana. Basi kwa hiyo tunaona habari hiyo inakwenda namna hiyo. Akataka taa ziletwe haraka, ahakikishe kwamba wale wafungwa hivi kweli wapo. Pamoja na kwamba Paulo alipaza sauti akamwambia kwamba Bwana usijidhuru, sisi tuko hapa, hakuamini. Na inaonekana kwamba taa kule gerezani zilikuwa zimezimwa. Sijajua kwamba huwa wafungwa wanalala taa zimezimwa au ni labda walizima tu kwa sababu ndivyo ilivyo au vipi. Kuna mtu yeyote alishaenda magerezani? Zinazimwa usiku. Anyway, inaweza ikawa ni kama nyumbani kwetu, maana wengine hatulali na taa usiku, tunazima. Kwa hiyo sasa, yani sipati picha kwamba alishindwa kuwasha zile za gereza aone mwanga au ilikuwaje tu, akasema taa ziletwe. Inaonekana kama taa zilikuwa za kuleta, labda zilikuwa haziko kule kwenye kile chumba, yumkini kama maandiko yanavyosema, kama ndivyo, maana tafsiri zinaweza zikawa za namna mbalimbali. Unaweza kukuta ni lugha, ukisoma lugha nyingine inaweza ikaeleza vingine. Lakini basi yule mlinzi akasema taa ziletwe, akaumbika haraka haraka, huku anatetemeka, haamini kilichotokea, kwa sababu ni kama maruweruwe, hajawahi kuona kitu kama hicho. Lakini nguvu za Mungu sasa Zimeshuka pale, na ndio anamulika haraka akawaona wote wapo. Akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje akasema. Unaona hapa wokovu sasa unakwenda kufika kwa mlinzi wa gereza. Akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Unaona, hajahubiriwa, ameona tu matendo ya Mungu, ameona nguvu za Mungu tu zimeshuka pale. Anauliza, bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Na ni kama sisi ambavyo maisha yetu, matendo yetu yanaweza yakawavuta watu wengine. Mtu anakuona tu jinsi unavyoishi akasema, Bwana, ninatamani kwenda kusali huko unakosali. Ameyaona maisha yako, ameona njia zako, ameona mwenendo wako jinsi ulivyo mzuri, ameona wewe jinsi usivyokuwa na mambo ya ajabu ajabu mtaani. Anapenda kufuatana na wewe. Mungu wetu asifiwe. Anapenda kuambia kwamba Bwana, nifanye nini na mimi niweze kufanana kama wewe ulivyo. Amevutwa. Haleluya. Tunaona wale watu jinsi walivyokuwa wanamuomba Mungu, wanamsifu. Hata hawakuwa wamewahubiria kwa mahubiri kwamba okokeni. Hata walikuwa tu wao wanamuomba Mungu wao, wanamsifu, basi ikawagusa. Na hivyo sasa ujue nguvu za Mungu zilishuka na walijua kwamba zimeshuka kwa ajili ya wao. Sasa hapo anaambiwa kwamba bwana zangu, nifanye nini na mimi nipate kuokoka? Maana ameshaona kwamba hapa pasipo kuokoka mimi hapana, ni sifuri tu, sifai, sina kitu. Ameshaona nguvu za Mungu. Na ujue kwamba Mungu alivyo na upendo wa ajabu, alikuwa amemlenga sana yule askari. Akaona hapa hizi nguvu zitakaposhuka, huyu mtu tunaona ni mtu mmoja tu, lakini atakuja kuwa sababu ya nyumba yake, atakuwa sababu ya familia yake kuokoka. Mungu wetu asifiwe. Tukiendelea hapa tunaona kwamba mstari ule wa 31 wakamwambia, maana ameshauliza sasa kwamba ndugu zangu nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka na nyumba yako. Haleluya. Ukimwamini Yesu na wewe utaokoka na nyumba yako yote. Mungu wetu asifiwe sana. Tunaona upendo wa Mungu jinsi ambavyo ulivyo umepitia gerezani kwa yule mkuu wa gereza, na ya kwamba Mungu anaonyesha kwamba hakuna jambo lisilowezekana hata kwa wale wagumu namna gani. Ujue askari magereza, ujue kwamba watu hao wanafundishwa mafundisho ya ukatili, wakati mwingine ya kutesa, ya kutokujali, lakini bado moyo wake ulipondwa pondwa pale na nguvu za Mungu, ukalainika kuliko wa mtu mwingine yule ambaye unadhani kwamba angeweza kubadilika kirahisi. Askari magereza kubadilika, na ujue jinsi wanavyopitia kwenye mafunzo hayo, mioyo yao inazidi kuwa migumu, lakini kwa Mungu kama inavyoambiwa kwamba kuna mtu alisema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hiyo hakuna mtu mgumu mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo tunaona kwamba sasa anakwenda kubadilika. Ameshauliza kwamba sasa bwana zangu nifanye nini na mimi nipate kuokoka? Wakamwambia muamini Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana na wewe ulihubiriwa ukaambiwa tu muamini Bwana Yesu nawe utaokoka na nyumba yako. Sasa lililobaki ni kushikilia kile ambacho ulikipokea. Huyu Yesu ambaye ulimpokea, ulihubiriwa ukakubali na ukaona kwamba kweli maisha yangu haya natamani na mimi yabadilike yawe kama watu wengine. Lakini inafika mahali sasa jinsi unavyoendelea unaanza kusema, kumbe hawa watu waliookoka ndio wako hivi. Unaanza kutoa makasoro. Unaanza kuona mbona sio hivi?
Mbona sio vile nilivyotarajia? Lakini muangalie Bwana Yesu. Muangalie Bwana Yesu aliyekuokoa. Muangalie Bwana Yesu maisha yako yote. Usimwangalie mtu. Biblia inasema kwamba amelaaniwa amtazamaye mwanadamu anayemfanya kuwa kama kinga yake. Unaweza ukatarajia mtu akufanyie jema akakufanyia baya. Utamwacha Bwana Yesu kwa ajili ya mtu? Hapana, unatakiwa uendelee mbele, uendelee mbele. Haleluya. Basi yule bwana baada ya kumpokea wakamwambia neno la Bwana na watu wote waliomo nyumbani mwake. Yule askari amekuwa chanzo cha watu wa nyumbani mwake kupona. Unaonaje kama wewe? Watu wangapi nyumbani mwako wamekwisha kupona kwa ajili yako? Tuangalie sana kwamba Yesu anapoingia kwako anatarajia na watu wa nyumbani mwako wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakaokolewa na wale watu walikuwa gizani, walikuwa hawamjui Yesu, sasa wanampokea Yesu Kristo kwa ajili ya yule askari. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mstari ule, akawakaribisha saa ile ile ya usiku, bado ni usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa. Usiku ule ule jamani, hakuchelewa, hakuchelewa kama sisi tunavyochelewa na mambo mengine. Umeshamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini wakati mwingine ukiambiwa kwamba sasa unahitaji kubatizwa, unasema hapana, bado sijawa tayari, mimi sijui mpaka siku gani, mpaka wakati gani. Lakini hakukawia yule ndugu, aliamua wakati ule ule, usiku ule ule akawaosha mapigo yao, kuonyesha unyenyekevu, kuonyesha kwamba amekubali kweli hao watu ni watumishi wa Mungu, kuonyesha amesarenda kwa kazi ya Mungu aliyokuja kufanya gerezani. Akawaosha mapigo yao, akawaosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema oh, yeye na nyumba yake wakawa wamemkubali. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Yesu. Ni furaha kubwa sana mtu anapokwisha kumwamini Yesu. Hata malaika mbinguni tunaambiwa kwamba wanashangilia, wanafurahia. Mungu wetu asifiwe sana. Malaika mbinguni wanafurahia kwa ajili ya mtu mmoja tu, kwa sababu huyo mmoja akisimama inakuwa ni chachu ya kuokoa wengine, ni chachu ya kuwaleta wengine. Mungu wetu asifiwe sana. Tunaona haya yote yametendeka kwa sababu ya watu ambao waliamua wakakubali, hata baada ya kupigwa na kudharauliwa na kutupwa gerezani na kuvuliwa nguo na kunyanyaswa kwa kila namna, hawakutulia, waliendelea kumwomba Mungu na kumwimbia Mungu. Mungu wetu asifiwe. Inawezekana na wewe pia una shida. Shida zinaweza zikawa kama gereza, lakini yupo Yesu. Yupo Yesu ambaye unaona mfano jinsi ambavyo ametendea wengine na yeye atakutendea. Wewe muombe tu kwa moyo, wewe muabudu kwa moyo, wewe msifu kwa moyo. Ukija hapa kumsifu usiangalie angalie, unazunguka zunguka kuangalia ehe, yule anaimbaje, sijui huyo anafanyaje. Nguvu za Mungu haziwezi kushuka kwa staili hiyo. Hebu jitoe, jitoe kwa Bwana. Omba usiku wa manane, amka, jishughulishe, kesha na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kukesha usiku huo, kuna kukesha hata kama ni mchana. Usije ukafikiri tu ukiambiwa kukesha ni ile ukae macho usiku wote. Kuna kukesha, yani kukesha ni wakati wote unaendelea kumuomba Mungu. Hiyo usiku wa manane tunasema ni wakati wa utulivu ambao tunaona mifano iliyotendeka kwamba Mungu alitenda, alishuka kwa nguvu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu. Ninaamini ya kwamba tumejifunza kuhusu kutembea na nguvu za Mungu. Paulo na Sila walikuwa wametembea na nguvu za Mungu mpaka kule gerezani walipoingia, kwa sababu walishikwa wakiwa wanahubiri Injili. Sasa tunatakiwa na sisi tuhubiri Injili staili ambayo itawagusa watu.
Hata kama unaingia kwenye matatizo, hata kama unakutana na shida, ukimuita Mungu anasikia, kwa sababu Mungu anakuona. Tunaona staili ambayo waliingia nayo gerezani, Mungu alikuja akawaokoa, milango ya gereza ikafunguka. Na usifikiri walivyofunguliwa vile walitaka kuondoka. Walikaa wakisubiri mpango wa Mungu, na wakasema hatuwezi kutoka hapa kwa sababu hawa watu waliotushika walitushika, wametudhalilisha, tunakaa hapa hapa. Ukiendelea kusoma utakuta. Mungu wetu asifiwe. Lakini kwa sisi kwa leo tunaishia hapo. Kitu ambacho tumejifunza ni kwamba tuendelee kumuomba Mungu, tumsifu Mungu, usichoke, usikate tamaa. Wakati wote ukiamka usiku, omba, muombee mwenzako unayemuona hapa kanisani, muombee hata kama hauko naye pale nyumbani, muombee. Mungu wetu asifiwe. Na Mungu atakwenda kufungua hata kama milango inakuwa imefungwa, itafunguka. Mambo magumu yaliyoko katika maisha yetu yatafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni familia, watu wengi wana shida za kifamilia, lakini unapoambiwa saa nyingine omba, omba kwa kiwango kikubwa. Unasema Mungu yeye anajua tu. Mungu anajua mimi nina shida. Watu wengi huwa ukimwanza kumwambia tu muombe Mungu, atakwambia Mungu anajua. Kwanza nimeomba sana. Atakwambia nimeomba sana. Lakini kwa Mungu hakuna cha kusema nimeomba sana. Anasema ombeni pasipo kukata tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza. Anasema ombeni pasipo kukata tamaa. Ni shida imesimama pale. Ugumu, kuna ugumu kuliko gereza? Hakuna. Gereza limefungwa litafunguka, hata kama ni maisha ya namna gani, hata kama ni watoto wamekuwa wagumu, unaona kabisa kwamba hao wamekuwa wagumu, hii shida Mungu haitawezekana. Hakuna lisilowezekana kwake, amesema. Lakini hatafanya na wewe mpaka ung'ang'ane, mpaka ung'ang'ane sana. Mungu wetu asifiwe. Tunakumbuka Hana alipokuwa amedhihakiwa na mke mwenzake Penina kwa kukosa watoto, alikwenda mbele za Mungu akiomba, akiomba, akiomba mpaka kuhani. Kwa mfano kama mimi nije hapa nikute mtu amebubujika, amebubujika mbele za Mungu, niseme huyu wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Kwa wale ambao wamesoma Samuel, Samuel ngapi? Wewe unaitwa Samuel. Amen. Kennedy ni Samuel ngapi? Ya, Samuel wa kwanza. Mstari mlango.
Samueli wa kwanza mlango wa kwanza.
Ya, pale ambapo Hana alikuwa anaomba, Eli akamwambia utakuwa mlevi mpaka lini? Hebu naomba usome hapo.
Nitaanzia mstari wa 10 na mstari wa 8.
Yes.
Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdharau kuwa amelewa, alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia huyu mwanamke Hana alikuwa anabubujika mbele za Mungu. Alafu huyo Eli alikuwa ni kuhani. Sasa kuhani mwenyewe ameshajichokea mwenyewe, anamwambia yule mwanamke kwamba Wewe utalewa mpaka lini? Tuseme nije hapa nikute mtu anabubujika, niambia wewe mwanamke utalewa mpaka lini? Sijui hata atakufanyaje mtu. Kwa maisha tunayoishi sasa hivi, imagine nakukuta hapa wewe unabubujika na kuambia kwamba utalewa mpaka lini wewe? Utahama hata mpaka kanisa, sijui utaenda wapi. Kwa kushangaa na kuchukia. Lakini yule mwanamke alivyokuwa, mpango wa Mungu jinsi ulivyo wa ajabu, akamwambia mimi sio mwanamke niliyolewa, ni mwanamke ambaye namimina moyo wangu kwa Bwana. Amen. Ni mwanamke yupi wa leo ambaye anabubujika mbele za Mungu? Umezama kwa ajili ya shida ulio nayo na mahitaji ulio nayo, alafu Mungu akanyamaza. Sio rahisi. Sio rahisi. Ni sisi wakati mwingine tunakuwa wavivu au hatujali au tunajali kidogo. Labda niseme tunajali kidogo kwa sababu hakuna mtu aliye na shida yake ambaye hajali. Sielewi. Labda tu awe na akili ambayo sio sawa. Lakini hatujatia uzito. Hebu tia uzito. Tunaona huyu mama alikuwa anadamkia hekaluni kwenda kukaa huko, kububujika mbele za Mungu, kulia, kuomba. Kweli si Mungu alimjibu? Mungu si alimjibu jamani? Na akapata sawa sawa na hitaji lake. Na jinsi alivyosema kwamba mtoto Mungu utakayenipa nitampeleka hekaluni, naye atakuwa mtumishi wako. Na ikawa hivyo hivyo. Sisi tunaambiwa tupeleke hoja zetu zenye nguvu mbele za Mungu na Mungu naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba tumeelewa ndugu zangu. Haya tunasisitizana tu, sio kwamba hatuyajui. Haya maneno tunayajua sana, lakini kwa jinsi ambavyo Roho wa Mungu anasema imekuja kwa jinsi hii siku ya leo. Mungu atusaidie sana. Tuwe watu ambao tunaamka. Tuwe watu ambao tunaamka. Hizi ni nyakati za mwisho. Tunatakiwa tutengeneze kwanza maisha yetu na Bwana yawe mazuri, yawe matakatifu. Lingine tunatakiwa tuwavute watu kwa mwenendo wetu, kwa matendo yetu, kwa kila kitu tulicho nacho, tuweze kuwavuta wengine. Tumeona Paulo na Sila jinsi ambavyo walikuwa wanaimba kule gerezani. Wengine waliwafurahia. Kiingereza wanasema waliwaadmire, wanavyosifu, wanavyoimba, wanavyoabudu. Na sisi watu watufurahie, watu watuone kuwa ni watu wazuri tunaojua kumtafuta Mungu, na wao wavutwe kwa yale tunayoyafanya. Mungu wetu asifiwe sana. Basi ninamshukuru Mungu kwamba somo la leo linaishia hapa. Nilisema kwamba ni kutembea na nguvu za Mungu, alafu kingine tena nikasema Mungu alishuka akawatoa wale watu, gereza likafunguka. Alafu lingine nikasema kwamba mlinzi yule wa gereza aliokoka kutokana na nguvu za Mungu. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa changamoto ni kwamba je, sisi tunafanya nini kama wale walivyofanya? Walitumika kuhubiri Injili, wakapigwa, wakapelekwa gerezani, lakini bado kule waliendelea kuomba na kuimba, Mungu akashuka. Na sisi je, tunapoondoka mahali hapa tunaenda kufanya nini? Tunafanya nini katika maisha yetu? Leo hii Mungu ametupa neema ya kukusanyika hapa na kusikia neno la Mungu. Tunapoondoka tunaenda kufanya nini? Je, tunarudia vile vile tulivyokuwa kabla hatujaja hapa, au tunapata nguvu mpya, au tumejichochea sasa kwamba tutakwenda kufanya kazi ya Mungu na sisi ili wengine wapate kuokoka? Akiokoka mtu mmoja, ujue anaambukiza na wengine, na wengine wataokoka, na wengine watabadilika. Mungu wetu asifiwe. Basi Mungu atusaidie, atusaidie sana ili tukaweze kufanya hivyo. Tukaweze kufanya hivyo. Maisha yetu ya Ukristo yanatuhitaji sisi kuhubiri Injili kwa namna mbalimbali. Buni, hata kama basi uende uso kwa uso kwa mtu, buni mbinu ambayo utamfikia. Buni kama unayo, umfikie kwa namna fulani. Mungu wetu asifiwe. Nyakati hizi za mwisho tunaambiwa kwamba elimu itaongezeka. Teknolojia tunaambiwa nini? Maarifa yataongezeka. Kuna maarifa mengi ya kufikia watu. Buni Au omba Roho Mtakatifu akupe kitu ambacho kitakusaidia. Kama uendi physically, kama uendi kwa mguu, nyumba kwa nyumba kwa mtu, buni kitu ambacho kinaweza kufanya umfikie. Haleluya. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu, na hili neno limetokea kutokana na jinsi ambavyo tuliendesha sifa, na Roho Mungu akaniambia hapana, ule ujumbe ambao ulikuwa umeandaa utakuwa wa siku nyingine, basi sema huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante Yesu kwa sababu haya yote yalifanyika kwa utukufu wako. Tumeona mtu aliokolewa kule gerezani kwa ajili ya utukufu wako, e Bwana. Ulijidhihirisha Mungu mtakatifu na nguvu zako na uwezo wako, e Bwana. Tunajua kwamba wewe ni wewe yule Mungu jana, leo na hata milele. Nguvu zile Bwana bado zinatenda kazi. Tunakusihi Bwana zikapate kutetemesha hata mitaa yetu, hata majirani zetu Bwana ambao hawajakujua. Bwana, nguvu zile zikapate kuokoa na kuponya leo. Tunakuomba ukapate kututumia sawa sawa na mapenzi yako. Tunapoenda kuondoka mahali hapa Bwana, usituache, baraka zako zikaambatane nasi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Amen.